Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Neema ya Mungu bado inatuweka huru, hai, lakini pia na wazima. Mungu ametupa neema tujifunze ndoto kuu nne, kwamba kuna ndugu, kuna marafiki zako ambao wapo wanakuendea kwa waganga au kufanya uchawi au kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Unachotakiwa ni kukaa vizuri na Roho Mtakatifu, kukaa katika utakatifu, kusoma neno sana na kuomba, lakini pia kutawala mawazo ya moyo wako kuwa ni mawazo ya kumpendeza Mungu, ndipo utaweza kushinda. Sasa ndoto hizo ni zipi? Ndoto ya kwanza, unashangaa wanakulisha nyama ndotoni kila siku. Ukiona unakula nyama ndotoni kila siku, jua mlima Sayuni upo unaharibiwa. Hivyo ina maana huenda umeitwa kichawi au wanakupachika magonjwa, kwa sababu zile nyama ina maana huwezi ukajua ni nyama ya nini na zina sumu gani. Kwa hiyo ukiona unalishwa vyakula hujui unakula chakula gani, na maana shetani anaiba nyota za hatima za watu, anaharibu huduma za watu na anawatenga watu na Mungu kupitia ndoto. Mbili, unashangaa wanaiba mtihani wako au kitu chako kizuri, labda ni vyombo, labda ni maji, labda ni chochote tu kile kizuri kwenye maisha yako, labda begi, Biblia, nguo yako ya ndani, kiatu chako. Unapoona adui anaiba kitu, labda nywele zako, kuibiwa ina maana ni ishara ya kupoteza. Sasa inategemea umeibiwa nini, lakini ina maana ni adui, aidha anakuendea kwa waganga au anafanya kishirikina. Muda mwingine unaweza ushangae ni mtu ambaye unajuana naye, ni rafiki yako, lakini ndotoni ni adui yako, ina maana. Kitu cha tatu ni ndoto unatongozwa na mtumishi. Ndoto ya tatu unashangaa wanakupa dawa au wanakunywesha dawa. Ukiona unanyweshwa dawa na mchawi au na mtu ambaye unamjua, jua ni mtu ambaye si sahihi. Ya maana kuna vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho na huenda yule mtu ni mshirikina. Kwa hiyo anachopambana ni kutenga, kuvuruga, kuharibu aidha ndoa, aidha uchumi, au biashara, au maono, au ndoto yako na kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako. Lakini kitu cha nne na cha mwisho ni unapoona upo kijijini au unatembea peku. Hiyo ni kupoteza ulinzi, kupoteza baraka. Ina maana ni roho za ukoo bado zinakufuatilia, zinazokuwa zinahitaji kukurudisha nyuma, kukurejeza nyuma, na ili ushindwe kusonga mbele na kupata matokeo makubwa duniani. Kwa unapoota ndoto hizo fanyeje? Cha kwanza, lazima uamini kwamba ndoto zote zinaletwa na Mungu, aidha kwa ajili ya kukubariki au kwa ajili ya kukuonesha hatima yako au kwa ajili ya kukujulisha adui anachopanga juu ya maisha yako. Kwa ndoto hizi zinakuwa zinaonesha adui anachopanga juu ya maisha yako. Soma kitabu cha Hesabu 12:6 na Ayubu 33:14 mpaka 16 utagundua. Sasa unachotakiwa kufanya cha pili, baada ya kujua ni Mungu amekupa ndoto, cha pili mshukuru. Cha tatu omba rehema. Cha nne samehe wote waliokosea. Cha tano ishi maisha matakatifu. Cha sita soma neno sana, omba sana, funga sana, na ishi maisha ambayo yenye upendo kutoka ndani ya moyo wako. Yaani moyo wako uwe ni kile unachokifanya mdomoni. Mungu anaposema penda mtu, usipende kimwili, penda kiroho. Anaposema samehe, usamehe kimdomo bali kiroho. Wengi mioyo yetu iko mbali na Mungu, hata kama midomo yetu na sura zetu za nje zinaonyesha kwamba tuko upande wa Mungu. Ndio maana wapo watumishi wengi si watumishi rohoni au kwenye moyo, bali ni watumishi mdomoni. Sasa hayo hayawezi yakakusaidia. Ina maana ni jambo ambalo ni hatari na linawateka watu wengi. Ina maana fikra ya mwanadamu ikiwa mbali na Mungu, hata kama kimdomo na kimuonekano anajifanya kumpenda Mungu, huyo hampendi Mungu. Mwili wako usipokuwa ni dhabihu kwa ajili ya Kristo, kwa kuacha dhambi na kupambana na wivu, kupambana na roho mbaya, kupambana na mawazo mabaya, kamwe hautauona ufalme. Ina maana utakosa tuzo Na mwisho wa mwisho utakuwa mtu wa kawaida ambaye huenda utaenda jehanamu au unaweza kuokolewa, lakini hautopata chochote cha maana. Ndugu, nataka ubadilike, nataka uanze kumtafuta Mungu, nataka uanze kumpenda Mungu. Sihitaji uzidi kukosa mwelekeo. Naitwa Apostle Johannes. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.